Kufikia mwezi wa 5 tutakuwa tunaona lami. Mimi katika bunge nakaa kwa kamati na naona kitu inafanyika. Bajeti ya barabara ya Kenya mzima nusu yake iko katika kaunti tatu peke yake. Sitataja saa hii. Rais amesema lazima Mkenya wote apate maendeleo, na hiyo ndio inayouma. Mkipiga kura ni kuchagua kiongozi, sio kusema kura hiyo ndio itakuwa maendeleo. Maendeleo kiongozi atahudumia kila mtu. Na uhusiano wetu na kiongozi ni kazi. Sisi akitupa barabara, atupe stima, atupe maji, vile amesema hapa Vihiga tuone granite factory ikiendelea. Hapa Ikolomani karibu na mpaka wenu hapa kuna gold refinery inaendelea. Tutakuwa na sababu ya kuangalia mahali pengine. Ya mwisho, mimi nataka kuombea kiongozi wangu wa Azimio Raila Amolo Odinga. Tunakapokwenda kwa kura, sisi wote tumuombee apite kura, hata sisi Kenya tuwe na kiongozi wetu anaongoza Afrika. Hapa nje kuna watu wanaongea uongo mwingi. Mimi hapa Ikolomani najua vizuri tulipitisha sheria, na sheria yetu hiyo ile mnasikia ya SHA inatoa wakora, na wakora hao ndio walikuwa wanatuibia pesa katika NHIF. Saa hii wanapigana. Mimi nataka kumhakikishia kwamba muende mjirejeste. Ukishajirejesta ukienda level 2 na level 3 zetu za hapa unapata matibabu ya bure. Bora umejiandikisha mpaka uende level 4 ndio utaitishwa kama umelipa kadi. Iko fund ilitengenezwa ya kuhakikisha kila mtu anapata matibabu. Watu wa mahospitali za kibinafsi, tafadhali tusilete ukora, kwa sababu watu wana hospitali za binafsi wanaenda kando, wanaitisha pesa, wanakupatia marisiti tena wanakuuliza kama umejirejista, wanaenda kuclaim tena kutoka kwa SHA. Matibabu hiyo inatakiwa ijulikane ni ya bure na watu waende hospitali watibiwe. Nataka kufika hapo, na mimi nataka kushukuru wale vijana walicheza hapa na wasichana kwa mchango yetu ya mkate. Mimi nitaongeza 10,000 kwa vijana na 10,000 kwa watoto wangu wasichana. Na kwa sababu nitatoka mapema, pia mimi nitawacha shilingi 100,000 isaidie makanisa, juu tuna maombi huko Kakamega. Msifikirie na madharau nikiona nikitoka hapa. Na nichukue nafasi nikaribishe ndugu yangu, kwa sababu tutaondoka na yeye, Mheshimiwa Innocent Mukabe, mjumbe wetu wa Likuyani.